Amewahi kuliona jua. Kawahi kuliona jua wapi? Sasa mbona kanywa chai yangu jamani? Kesho tu ataaga. Jamani, naombeni niwahi nyumbani. Huku hata alikuwa hana habari ya kuondoka. Mimi ndio ana jamani. Ukisikia mwingine ni kopi. Takomesha mmoja baada ya mwingine. Jamani, yani mimi nilijua mwenzenu leo nitaumbuka. Hey. Au dada kangeniambia naomba hiyo chai kwanza unywe kwanza, mimi sikuamini. Inakuwaje kuwaje kwamba mwanangu amekupenda wewe ghafla namna hiyo? Jamani, leo ningeumbuka mwenzenu. Lakini cha ajabu jamani, nilipofika tu, leta chai bana, mimi nina njaa kwanza, nilikuwa nimesubiria. Maneno mengi. Lakini jamani, Mungu inabidi ashukuriwe jamani, amenisaidia. Ni hatua ngumu kumpa bibi kama yule, maana yule bibi jamani, sio haba. Kikweli jamani, bibi ni mjuaji. Lakini jamani, Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Na ujuaji wake wote. Oh, nitajua tu alichokifanya huyu binti hapa, lazima atakuwa ametumia dawa. Yeye mwenyewe mbona akatumia dawa zangu? Sasa kama wewe nimeweza kukuroga, unawezaje kutafuta mtu aliyerogwa?
Sasa mwanangu, nimekuita hapa nikuage. Nataka leo niwaache jamani. Mama, kulikoni jamani? Si ulisema utashughulikia swala langu? Mbona ghafla hivi unataka uondoke mamangu? Yaani wewe ndio msaada kwangu na unataka uondoke. Usijali mwanangu, mimi nipo pamoja na wewe, nitarudi. Lakini nyumba kuna vitu vinavyoendelea sio vizuri. Huyu mtoto ni kweli kabisa anatumia dawa, lakini acha niende nikajipange upya. Nataka nitakaporudi mtoto aweze kuondoka kabisa mwanangu, umesikia? Lakini acha tu niondoke. Yaani nataka niondoke sasa hivi, sitaki hata kunywa chai. Lakini mama, kama nimekuuzi naomba unisamehe sana, maana imekuwa ghafla sana mama. Wewe ulikuwa si wa kuondoka leo wala kesho, lakini umelala tu umeamka unasema unataka kuondoka. Mama, kama tumekukwaza naomba utusamehe mama. Mimi natamani ubaki na sisi. Nakuomba mamangu. Hapana, haujanikwaza, ila mimi nachotaka tu niondoke. Nataka niwahi nyumbani, nimepaacha ovyo sana mwanangu. Basi kwa heri. Sawa mama, kwa heri, naomba ufike salama mama. Na waambie nimewakumbuka sana, nitakuja kuwasalimia. Jamani, mkombozi wangu naye kaondoka, alisema atanisaidia. Naye ameamua tu kuondoka, sijui ameshindwa. Ni kazi. Wao, mme wangu, karibu sana nyumbani, za kazini.
Hivi Ana yumo ndani kweli?
Hivi kweli mme wangu jamani, hilo ndo jibu la kunipa mimi? Yaani nakwambia za huko kazini nimekumisi, unafika tu namuulizia Ana. Hata kama ungekuwa nawe ungejisikia vizuri. Yaani sasa hivi umeshabadilika sana.
Kwa hiyo mwanamke, nimechoshwa na kelele zako, nimechoshwa na lawama zako, eh? Yaani nimeshakuwa ni makelele tu humu ndani mpaka mimi unaniuzi. Eh? Kwa hiyo nimkosa mimi kumuulizia Ana. Kwanza hebu nipishe mimi niende nikamwangalia Ana.
Sukuma, mlango upo wazi.
Kiukweli mpenzi wangu Ana, leo nataka nikudhihirishie kwamba nakupenda kiasi gani kutoka ndani ya moyo wangu. Nimekuandalia surprise ndogo tu ambayo itakufanya moyo wako ujisikie furaha sana. Kwa hakika na imani utaipenda hii surprise yangu.
Wow jamani, surprise gani my dear?
Surprise niliyokununulia ni hii hapo gari.
Wow my dear, nashukuru sana kwa kununulia zawadi ya gari, nimeipenda sana. Kwani nilikuwa na ndoto jamani ya kumiliki gari, leo umenitimizia ndoto yangu.
Nimeamini kweli unanipenda 100% na mimi nitakupenda sana. Bi mkubwa jamani, nataka nikuulize kitu. Maana mwenzapa nina raha, nimepewa zawadi ya gari jamani. Na mume wangu mtarajiwa. Unajua mimi ninachoweza ni nini? Kama mtu hajanioa zawadi kede kede, akinioa je itakuwaje? Lakini najua mwenzangu hata baskeli huna. Nitolee hapo upumbavu wako malaya mkubwa wewe, siye kuona mtu ambaye hana fadhila hata kidogo. Yaani hata huruma huna. Ni kweli wewe ni mchawi, wewe ni mchawi nakwambia. Yaani ukitaka upumue humu ndani inabidi upishe. Kama hutaki kupisha, na huu ni mwanzo tu. Sasa huwezi ukafikiria. Mtu mke wake amekaa naye miaka zote zile, hajawahi kumnunulia hata baskeli, lakini mimi ndo kwanza tumeanza huu mwaka nimeletewa ndinga. Na kama unahisi ukinipiga mimi maumivu yatapungua, maumivu ulionayo wewe, maana najua una maumivu sana, basi naomba unipige. Lakini ujiandae tu kuja kubeba vilago vyako. Si unajua mume wangu anavyonipenda. Jamani, nakupa pole. Kingine bi mkubwa, kama unataka uione zawadi yangu ya gari mume wangu alioniletea, unaweza ukatoka hapo nje ukaiangalia. Ukitaka nakupa hata ufunguo ukatesti. Najua hauwezi ukapata gari hata siku moja, maana mwenzangu una gundu. Sasa kama kweli jamani, toka umeolewa mpaka leo hii hujakupewa hata zawadi hata ya pikipiki wala hata ya baskeli, lakini wenzio hata ndoa bado tayari tumekabidhiwa ndinga. Jamani, ni huzuni kwa kweli, ni huzuni. Tutafanyaje sasa? Acha niende kwa shoga yangu sasa hivi. Watu wenye usafiri wao jamani. Jamani, acheni nicheze, nicheze jamani. Sio kwa raha hizi jamani. Najihisi raha jamani mwenzenu. Nina furaha sana. Sasa hapa acheni jamani niende kwa shoga yangu nifate dawa kwa ajili ya bi mkubwa. Sitaki kiwingu pale nyumbani, maana ile bi mkubwa ananitia tu kiwingu pale nyumbani. Nikitoka sebreni yupo, nikienda koridoni yupo, sitaki kumuona. Sasa hivi ni mwendo wa dozi, akileta za kuleta dozi. Sasa ni hivi. Nataka hizi mali zote nizimiliki. Kumbe mume wangu ana pesa sana. Jamani. Raha sana unapokuwa na gari mpya afu umeletewa tu from nowhere, hujui hata gharama zake. Raha sana. Jamani, uvumilivu umenishinda kwa kweli. Acheni tu nirudi nyumbani. Hapana, siwezi. Yaani kweli ameamua kumnunulia gari house girl. Kweli jamani, anaamua kunizalilisha hivi. Baada mwanaume kaja, anampokea, ananiulizia, ana yupo hivi kweli? Kumbe anaenda kumpa habari za gari. Kama anavyosema, mimi hata baskeli tu sina, lakini leo house girl, house girl kakabidhiwa gari. Kweli jamani, huo sio utu. Yaani hapa anadhihirisha namna gani alivyonichoka. Na mimi basi ngoja tu niondoke, lakini na imani ipo siku atanikumbuka. Nikiondoka atanikumbuka. Ana sio mwanamke yule.